Aliyezaliwa ana vidole vingapi?
Vitano.
Vidole vingapi?
Vitano.
Vitano. Maana yake amezaliwa, ndani yake Mungu amempa zawadi ya pembe tano za nini?
Za nyota.
Pembe tano za nini?
Nyota.
Pembe tano za nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda uwe mtu ambaye una vidole vinne ama vitatu ama viwili, maanake kuna pembe nyingine hazipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukizungumzia nyota ni somo ambalo ni pana na lina urefu wake. Amina.
Amina.
Nikasema kuna magimba 12 ya nyota na kuna pembe ngapi?
Amina. Tano.
Pembe tano za nyota.
Za nyota.
Nikasema magimba 12 ya nyota yametokana na pembe ngapi? Pembe tano za nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, usije ukajichanganya. Ukizungumzia nyota 12, hayo ni magimba. Magimba 12 ya nini? Magimba 12 ya nyota. Halafu kuna pembe tano za nyota zilizozaa magimba 12 ya nyota. Jana nikasema utasikia kuna mtu unaambiwa ana nyota ya punda, ana nyota ya samaki, ana nyota ya nge, ana nyota ya mzani. Maana yake yale ni magimba 12 ya nyota sasa. Lakini sasa ili haya magimba uwe nayo, ili haya magimba kwako yang'ae, kwanza wanadili na kufunga pembe za nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kote huko nilidadafua, nafanya tu Yesu kwa wale ambao hawakuwepo. Amina. Nikasema hivi vidole vina maana yake. Nikasema hichi kidole cha kwanza kilikuwa kinamaanisha nini?
Bali.
Nini? Kibali. Kwa hiyo kikifungwa hichi, maana yake pembe ya kibali imefungwa. Kuna mtu ameshikilia pembe yako ya kibali, kwamba unafanya jambo alikai, unafanya jambo linaanza, baadaye linazima. Ni biashara umeanzisha, unafanya siku mbili siku tatu, baadaye inazima. Ni ndoa, umeingia kwenye ndoa inakuwa ina amani, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unashangaa ule upendo uliokuwepo wa kwanza. Kidole cha ndoa, ndio maana unakiona kiko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mwenye hichi kidole, maana yake ndani yake Mungu alimuumba akamwekea awe na ndoa, awe na mwenza ambaye ni ubavu wako. Ukiwa nao kutakuwa hakuna mafarakano, migogoro migogoro, hii vita za kupigana pigana hazipo, yaani ni ubavu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe ndoa, kila ndoa ukiingia ni shida, ni tabu, ukai amwelewani, umeshaachika. Ni ndoa zaidi ya ndoa 8, zaidi ya ndoa 10, zaidi ya ndoa 5, zote kwako yani ni shida, una amani. Imefika mahali umeona hacha nikae mwenyewe bila ndoa. Mwanaume hacha nisioe, mwanamke, wanaume wote baba yao ni mmoja, akili zao zinafanana. Sema tena, kidole namba ngapi? Namba 3. Nikasema ni nini?
Uongozi.
Ndio maana ni kirefu kuliko vidole vingine, yaani vyote kimezidi vidole vyote, kwa sababu chenyewe ni kiongozi. Kuna mtu nikasema ndani yake anayo nyota ya uongozi, nyota ya mamlaka, hana elimu, hajasoma, hana masters, hana degree, lakini akienda mahali yeye anakuwa juu ya wenye masters, anakuwa juu ya wenye degree, diploma.
Amen.
Yaani yeye anaongoza tu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa anachokiongea mtumishi wa Mungu? Yaani imo ndani yake. Akiongea kitu, akimshauri bosi jambo, bosi anasema wewe una akili sana, yaani wewe uko vizuri.
Bosi ni msomi, yaani kampuni yake ili isimame, kuna mwananzengo anayemtegemea. Maanake ndani yako unayo nyota ya kidole cha nini? Cha mamlaka. Haleluya! Hapo nikazungumzia nikasema, kuna watu unakuta mamlaka yao yamefungwa. Mtu yeye mwenyewe ajui kutumia mamlaka yake. Ni Mkristo ndiyo, lakini ajui kujiombea. Ni Mkristo ndiyo, kila kitu, "Pastor, I need your prayers. Pastor, I need your prayers." Yaani kila kitu, mchungaji niombee, watoto wangu waombee, mume wangu niombee. You don't know how to use your authority. And God give you authority, but you don't know how to use your authority. That is tips from God. God give you. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Yaani ni mamlaka Mungu amekupa. Kwa hiyo kikishikwa hichi kidole cha mamlaka, unakuta kuna mtu anaishi katika dunia, lakini ni kama msindikizaji katika dunia. Maamuzi hawezi kujifanyia yeye mpaka afanyiwe na watu. Nilisema jana hivyo. Amina. Nikasema kidole hichi, nikasema cha nini maana yake? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema hichi kidole kinasimama kwa kuwakilisha nguvu katika mambo. Mungu amekuumba, amefanya mambo yako ukiyafanya yasiwe madogo, bali yawe makubwa. Ukianzisha kitu kuanzia kuwa mchicha, baadaye kiwe mbuyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kila jambo unachoanzisha ni biashara ya kuuza sukuma, ya kutembeza nasi, mwaka wa kwanza unatembeza nasi, mwaka wa pili unatembeza nasi, mwaka wa tatu unatembeza nasi, mwaka wa nne unatembeza nasi, wa tano unatembeza nasi. Kidole cha nguvu, nyota ya nguvu imefanyaje? Imekamatwa, imeshikwa. Mambo yanaanza kwa udogo, baadaye lazima yawe makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona yani wewe maisha yako unayaanzisha siku hadi siku, yako hapo hapo yamesimama, anza kupigania kidole cha kumiliki mambo makubwa, nyota ya mambo makubwa. Kuna watu mpaka leo hii tangu wamemaliza shule, wameolewa, mpaka leo sasa hivi na umri ambao wamefikia hapo, ukiondosha kushika hata 10,000 ya kwako, hajawahi kushika 10,000 ya kwake mwenyewe, hajawahi. Zina maana yake. Akifanya hivi anamaanisha nini? Maana yake nimekuonyesha hizi pembe tano za nyota. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hichi maana yake nini? Mamlaka. Kwa hiyo akifanya hivi akaongeza na hii nguvu, mamlaka, akiweka na hii kibali, yaani ana nguvu, ana mamlaka, ana kibali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vyote hapo. Ana nguvu ya kutawala dunia, ana nguvu ya kutawala vijana, ana nguvu ya kutawala hizi department mbalimbali za serikali. Nguvu anayo. Akifanya hivi anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Uongozi na mamlaka, vyote. Kwa hiyo zote hivi maana yake ujue kwamba wanavyofanya hivi wanajua wameshikilia hizo sekta zote, uongozi wameshikilia. Unaona ni rais anaingia madarakani, kumbe ni mtu wao, ni mtu wao. Na maana sasa kuna wakati ilitangazwa wanaume kwa wanaume waoane, ni halali kabisa. Wanaume kwa wanaume fanyaje? Waoane. Mwanamke kwa mwanamke waoane. Na anayesema ni mtu mkubwa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe si yeye. Uongozi wa kuzimu unatenda kazi kupitia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, ninafungua nyota yangu, nyota yangu, kibali changu, kwa jina la Yesu.
siku ya leo, ninafungua nyota yangu, nyota yangu, kibali changu, Jina la Yesu.
Mafanikio ninayafungua kwa jina la Yesu.
Mafanikio ninafungua Jina la Yesu.
Sasa